Kwa nini ulitumia tuseme kigezo, wewe unatumia kigezo cha kusema mimi ni maarufu, handsome boy, ninajulikana, kwa hiyo labda umetumia umaarufu wako huo kufanya kile ulichokifanya ili kumuumiza mke wako. Ni kweli?
Hapana, hapana. Mimi siku zote mke wangu ananijua mimi siko kwa ajili ya kumuumiza. Na kwa nini nimuumize? Umeona? Kwa sababu yani watu wengi wanachukulia hivyo, lakini sio kweli, sio kweli. Yani mimi sikufanya kwa makusudi kwamba sasa ngoja nimkomeshe, sasa nimkomeshe, sasa sana mkomesha kwa kipi ambacho nimefanyia?
Unafanya yale ukiwa na mke wako? Ulishawahi kufanya?
Hapana.
Kwa nini ulifanya wakati mke wako hayupo? Na unajua wewe ni mume wa mtu.
Unajua kuna muda mwingine sometimes kama binadamu unatamani ile kupati nini na watu ile kujoin tofauti tofauti.
Kwa hiyo huko mtukiwaruhusugi huko mnapati na kupatiliza.
Ndio hicho.
Lukamba, ulikuwa kwenye boti, wote tunaelewa, sawa, ni kweli.
Yeah.
Situation ya Cecy, nataka nijue kauli yake ya kwanza baada ya kuona ile video imetapakaa kwenye Instagram ukicheza vile.
Mimi alinipigia rafiki yake mmoja anaitwa Celine. Akaniambia, Shem vipi? Nikamwambia poa. Akaniambia bana, muongee na mkeo. Nikamwambia sijaongea naye chochote. Akaniambia njoo nyumbani. Nikasema uko wapi? Akaniambia niko Tangibovu pale.
Ndio.
Nikasema basi poa, ngoja nije. Sasa nilikuwa bado sijafika hata nyumbani. Nikafika pale nikaenda kwake tukakaa pale. Akalimtumia voice note, nafikiri voice note, akamwambia mimi I'm done tena na Lukamba, tumemalizana, sitaki tena. Kwa kitu alichokifanya. Akamuuliza amefanya nini, akamtumia video. Akamwambia ona amevyonizalisha kwenye mitandao. Kwa mimi sasa hivi nataka ni post tu Insta, niandike kwamba mimi na yeye basi.
Kwa nini kila kitu Instagram? Wazazi
Sasa mimi nilichomwambia, nikamwambia kitu kimoja rafiki yake, nikamwambia sasa mwambie aandike.
Ah, wewe tena.
Nikamwambia sasa mwambie aandike. Aandike, kama anaweza kuandika mwambie aandike. Kwa sababu sikukuolea Instagram mimi.
Ehe.
Yeah, kama mme nimekosea, basi wewe ni kuna familia, kuna wazazi, kuna watu wakubwa wametuzunguka. Umeona, unaweza kukaa ukalifikisha hili jambo. Sasa binti akawa ametumia hasira kikweli, na alikuwa analia sana. Lia sana na nini mama.
Pale kaona tu ni kwa nje nje mmecheza.
Na ana wivu yule.
Afu sasa pale, afu sasa
Alafu hajajua mlivyotoka pale.
Baada
Baada ya pale
sasa
ya kiza kuingia.
maana mlikuwa kwenye maji yale.
Maana pale walikuwa kwenye net net, baadaye wakashuka chini pale.
Aha, sasa huko chini usitake kupajua.
Yeah. Sasa watu watatuhadisia vizuri kwa sababu ulikuwepo.
Nitawadisia.
Sio yeye Lukamba ndo atueleze,
Ehe.
Mimi
eh?
maana yeye mwenyewe kuna engo fulani ni alikuwepo.
nitawadisia Dida pia.
Maana yeye sio kama anataka kuchoma.
Tutakuja.
Yeye nazo na mimi zake.
Asante. Asante. Za ndani.
Hapa kuharibishana tu.
Idrisa. Idrisa.
Wakati wote na ya kwake anakukandia sasa kamtaja nani?
Nipo kaka. Mimi ndugu yangu, mimi na mafaili yake na video ninazo.
Ya. Asante.
Yaani na mimi sasa nikandeni.
Tumkande Lukamba.
Na atoe milioni hapa sisemi.
Lukamba mbona amenifanyia hivi ndugu yangu?
Milioni. Sasa si ubaya kwa sababu nilichokiona sasa hivi.
Ukishabikia wenzie.
Sasa hivi nilichokiona. Yaani mtu na mimi nikiona kwamba nene chapa mtambo naweka ubaoni.
Sikiliza.
Yaani bora tu kila mtu asambaratike.
Lukamba.
Make nyinyi ndio mliokuepo huko sasa.
Lukamba kuwa na amani. Tuna segment inaitwa za ndani.
Za ndani.
Tulimchimbua dada yetu Dida wakati ndo kipindi kile anaondoka kwenye ndoa yake na tulishabikia wote.
Nakubali. Tumbo joto limeanza kumpata.
Sasa leo tutakuachia kipande hiko wewe.
Nakubali. Leo nipo leo kama
Wa ukweli.
Uongo Dida?
mtangazaji.
Na leo ni birthday ya mwanamke wake.
Usinikonyeze, usinikonyeze, tulia.
So.